Sawa, Aza Boy, umejisikiaje kuwa katika sehemu ya Kizunguzungu Comedy leo?
Naam. Bwana ni kizunguzungu mwanzo mwisho. Kizunguzungu Comedy wanatisha sana, wameua sana. Wamenishangaza kujaza watu kiasi hichi na ni kwa mara ya kwanza. Ni uthubutu mkubwa, wamefanya kitu kikubwa sana.
Oh, yeah.
Kiukweli nimeamini ile kauli ya kweli Zanzibari hakuna matata. Zanzibari bwana wakiamua jambo lao linafanyika. Kwa Kizunguzungu Comedy tumetisha sana na mwanangu Superior Super Super Comedy, kwa wametisha sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Baada ya kuja leo una mpango labda kuja kufanya kazi Zanzibar na wasanii wengine?
Bwana sio kuja tu, ikiwezekana niweke na makazi. Washikaji wa huku wanaweza kuchekesha, ni the storytellers wazuri, wanaweza stand up comedy. Sijui alijifunzia wapi, sijui ila wanafaa vizuri, kwa na mpango wa kuja tena once again.
Sawa. Tuzungumze sasa kwenye sanaa yetu. Kasi, I mean, character gani ambayo unaipenda zaidi kati ya hii Mjomba na zile ambazo zimepita?
Hivi character, mimi kiukweli mpaka sasa bado sijajua ipi naipenda zaidi, labda ya mganga, umeona, au ya mjomba mzinguaji, umeona. Zote mimi nazipenda, au zile zingine zote naenda nazo hivi mdogo mdogo. Sijajua ipi naipenda zaidi hadi saa hizi, ila waga nafurahi tu nikiona pale mashabiki. Kwa sababu hata mashabiki wenyewe sijajua hadi sasa wanapenda ipi. Mara utashangaa kidogo wa comment indaba, kidogo wame comment pale uliweswe, kwa na enjoy na zote ya.
Okay. Sawa. Tuzungumze, by the way unawakilisha Dodoma bado, si ndio?
Dodoma, nawakilisha Dodoma, nawakilisha Kigoma, nawakilisha Mpimbwe. Ya, kwa nawakilisha Lugoba pia. Kwa kila sehemu ambayo mimi nimegusa, nawakilisha mwanzo mwisho ya.
Na hii Mpimbwe ni kabisa nyumbani.
Mpimbwe pale ni sehemu ambayo yaani nimekuwa na watu ambao wapo pale wengi, sawa. Alafu nimekuwa yani nikitaka kutania nashangaa lile jina ilikuwa ni jepesi kuja.
Okay. Oh, lakini sio kwa sababu umezaliwa hapo, umekulia hapo.
Hapana. Ya, ila na appreciate sana watu wa Mpimbwe wamenipokea kiasi kwamba nikienda Mpimbwe ni nyumbani kwa Mizengo Pinda pale.
Okay.
Ya.
Sawa. Sasa hivi tumeona comedian kwenye mtandao imekuwa inalipa sana. Kwa kweli nani ambaye labda amekuwa akikutia hofu kwenye upande wa comedians?
Sasa mimi sipati hofu kwa sababu mimi kazi yangu ni moja, to give what I have. Mimi ni kutoa ambacho ninacho. Mpaka sasa sijapata wakati wa kuanza kushindana, bado nina vitu vingi ambavyo sijavionyesha kiasi kwamba kushindana bado ni mapema. Kwa lazima nitengeze kwanza legacy, afu baadaye ndo watu watasema bwana, kwa ulichokifanya Aza kwenye umu anaua, tumwachie fulani hivyo. Kwa bado nipo kuonesha what I have.
Sawa. Hebu tuongee na mashabiki zetu pale kwa muda mchache sana.
Mashabiki zangu mnaonitazama muda huu, it is your boy Aza Boy AZABOI. Tunaenda na uliweswe hapo. Naomba watoto wa kike waitikie uliwe, na jioni haitofika. Wa kiume tunasema weswe, lakini pia ukija kilingeni kwangu tutakwambia indaba ya mtini wena ya madiba. Ya mashabiki zangu nakubali sana. Chao.